Ah, mwanangu hii World Cup ya sasa hivi. Mwanangu namwazia sana mwanangu Ronaldo yani.
Ah, sema Ronaldo anazingua mwanangu. Oa, vipi mwanege? Unyama au sio? Eh, mwanangu, wewe. Ah, hii hapo mwanangu, shika mwanangu. Eh, mwanangu. Poa poa. Umesikia mwanangu?
Eh.
Ile mechi alocheza na ile cha mechi gani ile pale anazunguka mwe ndani pale.
Portugal na nani? Na Mkongo.
Sasa mwacho kifanya mwe kafanya nini? Hana maajabu yoyote sasa hivi.
Oi, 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 oi. Vipi? Fresh ndugu zangu.
Sho sho.
Nakwaje?
Ah, poa.
Vipi mzee? Usiniambie una mtihani ule.
Ah, walaisha bana ndugu yangu. Unajua tuna mambo ya chuo.
Walielisha.
Yeah.
Alafu mwanangu juzi. Hivi una shida gani mzee?
Mwambie mwenye simuelewelewe kinoma yani.
Poa shawe, hebu muone mshikaji wetu.
Wewe kwa toka kulala wewe.
Huyu hajatoka kulala. Yaani shida yake mimi naijua. Yule demu. Yule demu.
Ah.
Kwa mwanangu wewe mwanafunzi. Yaani mwanangu.
Ehe, kakulia babako mzazi. Hii shida. Njoo.
Finally. Nimepata hapo.
Isa hela gani? Wewe una akili au umechanganyikiwa?
Wewe, unajua nimepataje hiyo? Sinta nimemwibia mama hii nije nikupe wewe hapo.
Sasa kwa nini usingemwibia hela unayotaka mimi?
Lakini unajua nimefanya ninavyoweza.
Oya, sikiza nikwambie. Nafanya vitu vingi sana vibaya. Alafu mimi dunia inanidai. Si unanielewa? Mimi dunia inanidai. Sawa? Na yote nakufanyia, nafanya kwa wema wangu tu kwa sababu nakupenda, kukubali sana. Si umenielewa? Sasa sikiza nikwambie. Nenda katafuta kunapotafuta. Iongezee, hakikisha hela inajaa. Alafu ikishajaa utajua unanipata wapi. Mimi naomba tu nielewe kwenye hilo. Nafikiri hapo tutakuwa tushaelewana. Sawa mtoto.
Abe bosi,
Wow. Umemwagaje mwenzio?
nimemwambia tu unaniita
Sikia sasa. Mimi naomba kitu kimoja, usiku ukiingia tu naomba mtoroke rafiki yako. Sawa eh? Na asijue kabisa kama unakuja kukutana na mimi.
hapa kazini.
Hapana. Nitakwambia sehemu ya kukutana. Sawa Feti?
Kwani nimefanya nini bosi?
Ah, hapana. Hujafanya chochote. Wasiwasi wako ni nini mama? Eh? Umri huo kujitia doa bila sababu. Nini wasiwasi wako wewe? Eh? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sawa eh? Na usiogope, usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa? Eh, sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nenda, sijafika yako akaona kama umechelewa sana humu ndani. Nenda. Sawa eh? Unaweza kwenda. Nenda mama.
Sawa.
Ah, okay, asante.
Oh, Suchi. Karibu sana.
Asante baby.
Na hata sikutegemea kama utakuwa hapa.
Nilikumisi nikatoroka niende check up nije kukuona.
Wewe sasa. Ila tu acha nikupe siri ya ukweli wa moyo wangu. Mimi nilikumisi zaidi ya unavyodhani.
Na isitoshe mimi asubuhi yangu ya leo haikuwa nzuri hata kidogo. Kwa hiyo nikajikuta natamani sana uwepo wa Suchi awepo nyumbani kwangu. Kwa hiyo kama umeotea hivi,
Usijali baby, nipo kwa ajili yako.
Kweli. Utakuwepo kwa muda gani?
Dakika 2. Nakutania, sitokaa sana bwana. Okay. Babe, kuna kitu nataka nikwambie.
Baby, hiyo ndo nzuri. Mimi niko hapa nakusikiliza wewe.
Guess what? Mama anataka uende kumuona. Kwa hiyo mama, wewe na baba mnanipeleleza sivyo?
Hatukupelelezi mwanangu, lakini sisi ni wazazi wako. Ni wajibu wetu kukaa karibu na wewe na kujua mienendo yako yote ili tuweze kukushauri. Bebo. Nzuri.
Asante mama. Baba anajua. Hajakasirika?
Hajaweza kukasirika, lakini tu ametumia busara kama mzazi. Ila Suchi mwanangu, mwambie mwenzio waje kwanza nyumbani. Utamkera babako. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Mama, nakuahidi sitokuficha tena. Nisamehe mama.
Sawa.
Vipi? Babe, mama anataka uje nyumbani. Yeah.
Unajua nimejaribu kufikiri, haijawahi hata siku moja nikakaa kufikiri kuona kwamba wazazi wako wanaweza wakalichukulia kwa uzito sana ili swala la mahusiano yangu mimi na.
So, it's good news, right?
Okay.
Yes. Nimefurahi sana. Kwa hiyo ujiandae, si ndio?
Mimi nadhani hilo ndilo msingi.
Finally.
Mama Miki.
Mbona unashtuka?
Kawaida tu.
Habari za kazi?
Salama tu. Una nini mke wangu?
Mume wangu, hebu niambie tu ukweli. Miki mwanangu yuko wapi? Nina wakati mgumu sana.